Siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba hapo ulipo basi unapata zile updates zote za kimichezo, na tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuchambua mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza, na leo kulikuwa na mechi kati ya Simba dhidi ya Kilimanjaro, mchezo ambao ulikuwa ni wa CRDB kombe la FA kama ambavyo wengi tunafahamu. Ndipo hapa na Friji Bovu mkali wa hizi kali. Mzee wangu, hebu katika wakati ambao unachambua mpira ule, kuna vitu kawa unawaambia watu kwamba utaenda kuzungumza siku ya leo, na kuna mengi sana yametokea. Kuna tetesi pia uliwajuza watu na kuwaambia kabisa uliwaahidi, lakini pia upande wa pili tunasikia tena kama Max Nzengeli bwana Simba naona utaka zaidi kwa kijana yule. Wenyewe viongozi wa Yanga wanasema ukiona mchezaji anashindwa kucheza Yanga basi ujue huyo sio nene nene nene. Bwana, tunaanzia wapi kwanza?
Hebu ongea, huyo sio nini?
Ameshindwa kucheza mpira.
Kwamba akishindwa kucheza Yanga, kwamba akienda wapi ndo atacheza.
Akitoka Yanga kaelekea kwenye timu zingine basi ujue ameshindwa kucheza mpira.
Haya, kwanza tuanze na mechi ya Simba. Simba amecheza leo mechi ya CRDB Federation na mechi ameimaliza vizuri kwa sababu mechi msimu uliopita Simba walipoteana dhidi ya Mashujaa, na awamu hii wameona waende vizuri kabisa, wasitake masiara. Na nilichopenda mimi ni kuona wachezaji wa Simba namna ambavyo wanapambana walioko pia nje, kwa sababu nimeona rotation ambayo huwa anaifanya leo kama vile imeanza kumlipa, kwa sababu wachezaji wengi ambao walikuwa hawapati nafasi leo wamepewa nafasi ya kucheza na wameonyesha ubora wao, kwa maana depth ya kikosi cha Simba kwa sasa ni kubwa sana. Sio ile rundo la wachezaji. Zamani Simba walikuwa na rundo la wachezaji, kwa maana walikuwa na mkusanyiko wa wachezaji, lakini hawakuwa na ubora wa wachezaji, kwa maana quality ya wachezaji. This time Simba wana wachezaji wenye ubora wa kuanzia bench mpaka wale wanaoanza kwenye first 11. So leo nimeona utofauti mkubwa sana, na hata approach ya kocha imewashtukiza kweli kweli, imewasurprise sana wale Kilimanjaro Wonders, kwa sababu wao walikuwa wanawafahamu Simba kweli kweli, wanawatazamaga Simba kwenye TV, na Simba walikuwa hawapati fursa ya kuwatazama kwa sababu ni timu ambayo haipo kwenye ligi ya daraja la kwanza wala ligi ya daraja la pili. Kwa hiyo ni mechi ambazo hazionekani. Kwa wao wakateka advantage kwamba wanawajua Simba, lakini mbaya zaidi Simba walioletewa sio wale ambao wanawafahamu. Yaani walikuwa wanawafahamu kina Ateba, kina Jean Charles Ahoua, kina Kagoma, kina Ngoma, kina Kapombe, kina Zimbwe, kina Kamara. Lakini leo wameletewa wachezaji ambao hawajawahi kuwaona, surprise package. Wengi asilimia kubwa, wengine ni kikosi cha tatu, kwa maana wengine wapata nafasi kabisa ya kucheza. Sijui unanielewa. Sasa leo amepata hiyo surprise na kweli wamekubali, wakafungwa magoli mengi, magoli 6-0, bila wao kuwa shot on target wala hata kufanya mazingira magumu. Hata shot on target zao hata kama ni mbili zile, lakini hazikuwa na madhara sana kwa Ali Salim. Ambacho nimefurahia ni kuona namna ambavyo Fadlu Davids anaendelea kuwafundisha watu kucheza mpira. Makocha wengi wanaendelea kupewa somo na Fadlu Davids. Unapokuwa na wachezaji hata kama watumii, lakini lazima una encourage kwamba utafika muda wako utacheza, sio kwamba wewe uko bench hujui kucheza, lakini idadi tu imetosha, hamwezi mkacheza wote uwanjani. Kwa hiyo kuna muda utafika nanyi pia mtacheza. Na unaona leo wachezaji wameingia wako na confidence ya hali ya juu sana. Umeona wachezaji wameingia wakiwa na morali ya hali ya juu sana, wote wakiwa na kila mmoja anaonyesha uwezo wake binafsi. Nimependa uwezo wa David Kameta Duchu, na Duchu leo ametoa assist mbili za magoli kama ambavyo alifanya Israel Patrick Mwenda hiyo jana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo wakati watu wanajimaliza jana kwa Israel Patrick Mwenda kutoa assist mbili za magoli, leo David Kameta Duchu amekuja kuzima na yeye pia kapiga assist mbili za magoli. Kwa hiyo inaonyesha wazi wachezaji ambao huwa hawaonekani pia wakiingia wanapewa nafasi na wanaonyesha ubora wao. Piga assist zote kali, ile ya Ladack Chasambi ambayo ilikuwa anamtengenezea mazingira Chasambi afunge, na hata kama Chasambi asingefunga kwa ule mtungi aliojaza alikuwa anafunga. Mutale alikuwa kwenye eneo zuri sana. Zote alikuwa anapiga ni clinical, alikuwa anapiga clinical kwa maana ni chance ambazo ni za kweli kweli, wanasema clinical chances. Chance ambazo unapiga na ni cross ambazo unazipiga zikiwa na uhakika sana. Ile ya Steven Desse Mukwala aliofunga kwa kichwa na superb sana. Kwa hiyo lazima usifie ubora wake. Ni mchezaji ambaye hajawahi kucheza mechi yoyote, sio ya ligi wala mechi yoyote ya michuano yoyote ile. David Kameta Duchu. Kwa hiyo kwa nini nimechukua muda walau kumzungumzia hata dakika moja au mbili, ni kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa yuko bench. Wengi huwa wanakata tamaa. Wengi huwa wanapoteza morali, matumaini kabisa kwamba mimi nimesajiliwa, Shomari Kapombe ametumika muda mrefu, najua ni bora, yeye ni bora, lakini Kuna kitu kwake lazima kuna wakati kitapungua kama fatigue, kwa sababu amecheza mechi nyingi sana zenye high intensity. Kwa hiyo why mimi sipati nafasi ya kucheza? Leo Kapombe amepumzishwa, Zimbwe amepumzishwa, Valentino Ouma kacheza, katoa assist ya goli. Goli la kwanza ambaye alipiga mtungi wa maana kabisa. Goli kali sana lile likifungwa, yeye ndo alipiga ule mtungi wa maana kwelikweli. Valentino Ouma, alafu Valentino Mashaka ndo akafunga goli. Yaani Valentino kwa Valentino. Kwa hiyo wote wamehusika kwenye hilo goli. Tazama namna ambavyo aliondoka na kijiji akawasha, akapiga cross ya usahihi kabisa, mpira ukajaa kambani. Na utaona mafulbaki wote wawili leo wamehusika kwenye idadi ya magoli. Sijui unanielewa vizuri. Sasa kuna kitu ambacho pengine wachambuzi wengi hawajakiona, na mimi kwa sababu jicho langu huwa linaona. Nilikuwa natangaza ile mechi. Lile goli la Simba la kwanza leo limefungwa within 1 minute na hata dakika moja haijafika, ni kwenye zile sekunde. Lakini cha kusurprise ambacho watu wengi wanapaswa kufahamu ni kwamba lile goli limefungwa bila mchezaji wa Kilimanjaro Wonders kugusa mpira. Yaani imepigwa pale pasi ya kwanza ya pili inamkuta Valentino Ouma. Na Ouma anachekecha na kijiji chake, anapekecha pekeche pekecha pekeche, anafika kwenye kona pale, anatandika bakora lile, mpira unajaa kambani, unamkuta mwamba kabisa anashusha mali chini, Valentino Mashaka anaweka mpira kambani. Kwa hiyo ni wao Simba walianzisha ule mpira. Kwenye ile kuanzisha moja kwa moja unafungwa na goli linafungwa katika mazingira ambayo hakuna mchezaji wa Kilimanjaro Wonders alihusika wala hata kuupapasa ule mpira. Kwa hiyo ni Simba wao wenyewe wamehusika 100% na kwenda kufunga bila mchezaji yoyote wa Kilimanjaro Wonders kusukuma au kuparaza au kugusa ule mpira. Kwa hiyo kwangu naweza kusema ni miongoni mwa matukio bora sana kuwahi kutokea. Haijawahi kutokea ni kwa muda mrefu, kama hata imewahi kutokea labda mimi kipindi hicho sijazaliwa au sijui soka, lakini goli lifungwe kwenye mazingira ya timu pinzani kutokugusa mpira, na sikumbuki ni lini, lakini kama kuna mtu atakumbuka atoka kwenye comment, lakini utaelewa kwamba ni Simba waliingia na intensity ya hali ya juu kabisa, wakijua kwamba hii ni timu ambayo wao hawaijui, walikuwa wanahisi labda ni timu ambayo inaweza ikawapa challenge. Kwa hiyo ikabidi waingie kwa kuwaforce kweli kweli, intensity, high pressing, wanaenda wanafunga goli dakika ya kwanza. Valentino Ouma anapiga, Mashaka anaweka mpira kambani. So ilikuwa ni moment moja nzuri sana ambayo kwa Simba ilikuwa ya kizazi sana. Kingine ambacho nimekiona cha tofauti ni kwa Joshua Mutale. Watu wamemkatia tamaa kwamba Mutale afungi, Mutale afungi, Mutale afungi. Mutale hafai kuombewa hata uraia. Mutale anapaswa kuondoka kwenye ligi yetu.
Hata wenyewe wamemkataa sana David.
Mutale vile na vile vile na vile. Hata mimi mwenyewe nilikuwa simuelewi, lakini leo Mutale kaonyesha uwezo wake, kafunga. Lakini ni pia hata timu aliyokutana nayo ni timu dhaifu sana.
Ela
Yaani timu ambayo kama leo Mutale asingefunga, kiusema kweli angefunga mechi gani?
sio ushindani. Angefunga mechi gani
Lakini pia tusingepata nafasi tena ya kumtetea Mutale. Lakini kwa sababu leo amekutana na timu dhaifu, timu ambayo haina uwezo hata wa kujishikilia hata kidogo, kaonyesha uwezo wake, anapita katikati ya watu, anafanya turning around, anazunguka, anageuka.
kama Copco? Au ndo aina ya mechi ambazo inabidi acheze nazo.
Mutale kaonyesha. Na ile kuna kitu ambacho watu inabidi pia waelewe kwamba ina faida yake. Hata ukipata mechi ambayo ina low intensity inasaidia kitu kimoja, ku raise confidence, kwa sababu unapotekenya au kutikisa wavu, yes, kuna kitu kina click kwenye ubongo wako kwamba wow, kumbe naweza nikafunga, kumbe kufunga ni raha namna hii. Kwa hiyo kama anaweza akaendelea na kila alichokuwa anajaribu kufanya leo, Mutale sio mchezaji mbaya, ila upepo mbaya tu ulimpitia.
Na sio mbaya.
Hakuna mtu ambaye shawahi kumkataa Mutale, kwa sababu tulimuona akiwa Power Dynamo, akiwa timu ya Zambia Chipolopolo, anafanya kazi nzuri sana, lakini alipofika Simba ni hizo pressure zake, sijajua ameshikwa nyayo na nani, lakini leo kuna kitu ameonyesha kwa sababu work rate yake. Na leo kama ni mimi man of the match ndio ningempa Mutale, kwa sababu mimi ndo amenionyesha, yes, ndo amenionyesha ubora mkubwa sana. Achana na Duchu ambaye alipiga labda pasi za magoli mbili zile, ningempa Mutale kwa sababu ndo amekimbia distance kubwa sana uwanjani. Wanasema ile distance cover yake ni kubwa, kwa maana work rate yake amezunguka sana uwanjani, kapiga pasi nyingi ambazo zimefika leo, unaelewa, alafu nyingi zilikuwa ziko too direct. So to me leo amefanya kazi nzuri ambaye ana deserve kwangu mimi kuwa man of the match, lakini pia kama ataendelea na mwendelezo huu ambao leo amejaribu kutuonyesha, anaweza akafika mbali na anaweza akafanya kitu cha ziada zaidi.
Umemzungumzia hapa Fadlu kwamba pengine anatoa somo kwa makocha wa ligi kuu NBC pamoja na makocha wengine kama CRDB. Pengine kwa nini umemzungumzia Fadlu ni kama anatoa somo hivi? Kitu gani ambacho umemtazama ikiwa ndio hali kwamba anatengeneza timu kwa mujibu wake?
Yes, Fadlu nimejaribu kumwelezea hivyo kwa sababu ni kocha ambaye habweteki. Kwanza hadharau mechi. Unaelewa eh? Hadharau mechi, alafu pili habweteki. Tatu ni kocha mwenye uwezo mkubwa sana na mawanda makubwa mno. Ni kocha ambaye yeye anatamani kufulfill dreams ya timu kwa sababu amepewa Mipango na Simba kwamba wala tunahitaji turejeshe mataji, tunahitaji kujenga timu. Lakini wakati anajenga timu anawapa watu raha na anawapa watu furaha. Lakini sio tu watu furaha, anawapa pia wachezaji wake furaha. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanajisikia, wamefika pale mwanzoni mwanzoni wakajiona tayari wamekuwa mastaa, akaanza kupiga benchi. Mtu kama Deborah Fernandez Mavambo, hakuna mtu ambaye alikuwa hajaona uwezo wake, hakuna mtu ambaye alikuwa haoni kama Deborah ndo anapaswa kuwa star wa Simba. Lakini Deborah akaanza mashauzi, anapiga pasi nyingi za nyuma, back pass nyingi sana ambazo hazina maana. Timu wakati inaenda mbele, yeye anapiga pasi ambazo nyingi hazina faida. Madaha yamekuwa mengi sana uwanjani, namna ambavyo ananyumbulika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kocha akamwambia kwa sasa haunipi kile ambacho nakihitaji kwenye kikosi changu. Anampiga benchi, anamuintroduce kwenye kikosi Fabrice Luamba Ngoma. Ngoma amechukua dimba pale. Mpaka leo Ngoma ameng'ang'ania kweli kweli, na Ngoma hajawahi kucheza. Yaani Ngoma akiwa Simba before Fadlu hajafika, Ngoma hajawahi kuwa na ubora huu wa sasa. Ngoma alikuwa anacheza kawaida kwa sababu Ngoma ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanakumbwa sana na majeraha. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba katika mechi za intensity hali ya juu kwenye migongano migongano mara nyingi alikuwa anakwepa sana migongano. Lakini this time Ngoma anaingia kweli kweli maungoni. Kwa nini? Kocha amemwamini na kocha ameona kile ambacho yeye anahitaji kwa Fabrice Ngoma. Kwa hiyo Ngoma mwenyewe pia ameona sasa ni ambacho anadeserve kukifanya, kwa sababu Ngoma to me, ukimwacha Leonel Ateba ambaye ana profile kubwa, amefika finali na amechukua kombe la shirikisho Afrika, mchezaji mwenye profile kubwa kwenye ligi yetu, sio tu kwenye Simba Sports Club, kwenye ligi yetu ni Fabrice Luamba Ngoma. Amecheza vilabu vikubwa, AS Vita, amecheza pale Raja Casablanca, amecheza Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepita maeneo makubwa na ameshafika katika fainali hizo hizo medali amevaa. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo amekuja kumuonyesha kocha, mimi sio tu Simba, nimepita maeneo tofauti tofauti, na kocha Fadlu Davids anapenda mchezaji ambaye anajituma uwanjani, anapiga pasi zinaenda direct, lakini pia mchezaji ambaye ana uhakika wa kupiga pasi zikawa zinafika. Kwa hiyo Deborah hicho kitu alikuwa hana. Amepigwa bench leo, kawekwa bench pia na wachezaji wengine, umeona. Wamekuja kuingia kina Omari Omari leo amecheza pale, umeona Awesu Awesu, baadaye ndo mabadiliko yanafanyika, ndo Deborah Fernandez Mavambo anaingia. Na ni mchezaji ambaye hana work rate kubwa, hajacheza mechi nyingi, ana mechi chache sana, lakini bado anaendelea kuwekwa benchi. Kocha bado anaendelea kumkumbusha kwamba wewe ni star, ni mchezaji mkubwa sana ambaye una uwezo wa kufanya mengi sana uwanjani, lakini majukumu yako hauyafanyi ipasavyo. Nenda uwanjani, fanya 1 2 3 4 5. Hata leo alivyoingia bado alikuwa na makosa mengi sana. Piga pasi nyingi anapoteza, piga pasi nyingi za nyuma, kocha anataka pasi za mbele zaidi. Sijui unaelewa. Alafu kocha anahitaji mchezaji ambaye yuko very aggressive. Kwa Fabrice Ngoma amemuonyesha, ila Deborah Fernandez ni wake up call yake kwamba kuna wachezaji zaidi kina mtu kama Omari Omari leo ameingia, nyota kutokea Mashujaa, ameonyesha ubora wake, umeona. Kwa kama Deborah Fernandez Mavambo hata tulia, hata acha vitu ambavyo havina msingi, unaweza ukashangaa kwamba kocha akampeleka nje ya squad. Nimependa utulivu wa Edwin Balua, ni mchezaji ambaye amekaa benchi muda mrefu. Leo amepewa nafasi, ameingia, ameenda kuonyesha ubora wake, amefunga goli kali sana kwa goli lake la kushoto. Goalkeeper anaokota kumbikumbi. Nimependa pia namna ambavyo hata Mukwala alivyofunga goli lake la kichwa. Kwa hiyo kila mchezaji wa Simba ambaye yupo pale sasa hivi ni potential. Sijui watu wananielewa. Kila mchezaji aliyoko pale sasa hivi ni mchezaji potential, sio mchezaji wa kuoccupy space.
Simba Sports Club.
Yes, kuna wachezaji ambao wako kwa ajili ya kuchukua nafasi za nafasi tu kwa sababu wamesajiliwa. Lakini Simba wako wachezaji kwa ajili ya kazi, na hii inaweza ikawasaidia hadi kwenda kwenye swala la ubingwa, kwa sababu ubingwa huwezi ukaupata kama una wachezaji ambao ni tia maji tia maji. Kwa maana first 11 yako ndio ile ile kauka nikuvae, kwamba hata siku ikitokea Leonel Ateba hayupo, Mashaka anaweza akaenda akaofa kitu. Inatokea siku Ateba yupo, Mukwala hayupo, Ateba anafanya kazi yake. Inatokea siku Ateba hayupo, Mukwala anaweza akafanya kazi yake. Inatokea siku nani hayupo, huyu Kagoma, Okejepha akafanya kazi yake. Inatokea Ngoma hayupo, Deborah, Omari Omari, kina nani, Awesu Awesu, wote wakafanya kazi zao. So to me leo hakuna Ateba, hakuna Kibu, hakuna Mpanzu, hakuna Ahoua, hakuna Kamara, hakuna Ngoma, hakuna Kagoma, hakuna Kapombe, hakuna Zimbwe. Simba imeshinda goli 6. Wangekuwepo ingekuwaje? Kwa hiyo kwangu naweza nikasema Simba wako kwenye right track na msimu huu wanaweza wakacompete na timu yoyote kwa sababu wana depth kubwa kikosi.
Sasa baada ya mchezo kutamatika, bwana David Pasco Fijibovu bwana, kumekuwa na kauli mbalimbali pia kwa viongozi pamoja na msemaji, mwenyekiti Mangungu bwana, pamoja na msemaji. Nataka pia kwa niaba ya yule anasikiliza.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hii timu imetoka mbali, walitamani wangefungwa goli nyingi, goli 10, 15, 20, lakini imepatikana 6. Tunashukuru pia, alhamdulillah.
Wewe pia hujafurahi na ushindi huu, haujaridhika nao?
Nimekwambia tunataka timu hii ingefungwa goli nyingi ndio wangepata furaha. Unajua wametoka mbali kuja hapa.
Moshi.
Mwenyekiti, unaweza ukazungumza kidogo kuhusiana na barua ambayo mliandika uhamiaji? Wanasimba wengi wanatamani kusikia ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tuliona tu barua na mijadala mitandaoni
Ni mawasiliano ambayo yamefanywa baina ya Simba na uhamiaji. Tutakapokuwa tayari kutoa taarifa kuhusiana na hilo tutawaarifu, lakini kwa sasa hatuwezi kuzungumzia jambo lolote zaidi ya hilo.
na hata majina ya baadhi ya wachezaji ambao.
Huyu ni Mangungu, lakini pia tulizungumzia hilo la uhamiaji ambao kwa mujibu wake amesema swala la wenyewe wenye mamlaka atakuja kulizungumza hilo, na akaongezea kuhusiana kwamba timu ya Kilimanjaro imetoka mbali na lengo lao wakipigwa hata 20. Lakini Ahmed Ally kuhusiana bwana na Mutale,
Furaha kubwa Joshua Mutale kufunga bao hii leo ni kitu ambacho amekitafuta yeye kwa muda mrefu na timu nzima na mashabiki kwa ujumla tulikuwa tunahitaji kumwona Joshua anafunga. Ni mchezaji ambaye amezoea kufunga huku alikotoka. Kitendo cha kutofunga hapa manake kinambebesha mzigo mzito wa kisaikolojia. Kwa hiyo tulihitaji kumwona Joshua anafunga ili kuondoa ile psychological burden ambayo ipo kwenye kichwa chake.
Ahmed Ally bwana amezungumza kile ambacho amezungumzia, yaani kwamba hata kama mechi ingekuwa ndogo vipi kwa Mutale alipaswa kuweza kushinda. Tumemzungumzia Mutale, turudi kwanza kwenye kauli ya Mangungu alafu tumalizie kwa Mutale. Kwa Mutale umemuelezea issue ya psychology, lakini nataka kuna issue ulidokezea nakumbuka kwenye wakati tunachambua mchezo.
Mtangaza
Yeah, wakati tunatangaza huu mchezo kati ya Simba dhidi ya Kilimanjaro. Tugusie kwanza kauli ya Mangungu kwamba kusema kwamba Kilimanjaro walideserve zaidi ya hiki, pengine walistahili goli nyingi zaidi. Lakini kuhusu issue ya uhamiaji pia bado kizungumkuti, pengine Simba wanahitaji zaidi.
Mutale tumemgusa. Msemaji amesema yes, kufunga kwake kuna muondolea pia kitu ambacho pengine kilikuwa kinamsumbua, kitanzi ambacho kilikuwa kinamfanya yeye asifunge, vizuizi ambavyo vilikuwa vinamfanya asifunge, roho chafu ambayo ilikuwa imemng'ang'ania. Kwa hiyo leo jini ametoka, mganga yuko hoi kweli kweli. Kwa hiyo jini ametoka na mganga yuko hoi, Mutale kwake ni furaha, na of course ukifunga goli hata katika timu ambayo pengine hata ingekuwa labda wanacheza Simba Simba, upande wa kule Simba, upande wa huku Simba, ukifunga goli inakuongezea kitu confidence kwamba nitafunga, kama ambavyo walifanya Dube dhidi ya TP Mazembe. Mara baada ya hapo Dube alikuwa anafunga kwa mwendelezo, kwa hiyo Mutale itamuongezea kitu. Kuhusiana na swala la uhamiaji, Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba, yeye mwenyewe ndo aliandika hiyo barua maombi kwamba tunaomba wachezaji 9 wapatiwe uraia wa Tanzania. Lakini mimi kanishangaza kwamba kwa nini wao Simba ndo waombe. Sasa mimi najua mara nyingi wachezaji wao ndo wanaomba, wako willing kwamba bwana mimi nahitaji kuwa raia wa Tanzania. Lakini baadaye Jean Charles Ahoua amekataa kwamba yeye hahusiki na hicho na hajawaambia Simba kwamba mimi nataka uraia wa Tanzania, na yeye anashangaa tu taarifa zinaenea na nini, lakini ni kwa sababu watu walikuwa na connect dot kwa upande wa wachezaji wa kimataifa, nani ambaye Simba wanaweza akaenda kumwombea uraia, tofauti na Jean Charles Ahoua, kwa sababu Ahoua vipengele vyake viko sawa sawa, kwa sababu yeye ukiangalia hajaitwa timu ya taifa ya Ivory Coast, lakini pia umri wake pia unambeba na umri wa miaka 22 ambao unamfanya yeye aweze kucheza mpira sana kwa kasi ile ile.
Kama mimi
Kwa hiyo lazima ungemweka kwenye list ile pale. So kuonyesha hivyo ni kwamba Simba waliingia tu, walikuwa wanafanya propaganda. And to me, I don't believe kama Simba wao wako serious kweli kweli na hii issue. Simba ni timu giant. Simba ni timu ambayo inajiweza. Nilishangazwa na para ya mwisho. Ile para ya mwisho mimi ndio ilinishangaza. Swala la Simba wachezaji kuhitaji kuwa raia wa nchi hii na Simba kuwaombea wachezaji uraia sio swala baya, kwa sababu mimi najua ina impact, ina effect zaidi ya mbili, side effect. Ya kwanza ni Simba kuwa na wigo mpana wa wachezaji wakali, kwa maana wachezaji wenye uwezo wa compete na klabu yoyote. Ukiwa na wachezaji 9 wa kigeni waliobadilisha uraia kuwa Tanzania, it means kwamba una wigo mpana wa kuongeza wachezaji wengine 9, ukajumlisha na wale watatu waliobaki, ukapata list ya wachezaji 12 wengine wa kigeni, alafu una wazawa ambao sio halisi, ambao sasa ni Watanzania wasio halisi na Watanzania halisi, ukawa mix, unapata timu ya kushindana kina Ahly, kina Mamelodi na mambo kama hayo. Lakini hiyo ni faida ya kwanza, lakini hasara ziko nyingi, kwa sababu mwisho wa siku vipaji vyetu vingi vya hapa nyumbani tutavipoteza, tutaviua, lakini pia itakwenda kunufaisha klabu kuliko timu ya taifa. Na mimi sijawahi kuona vilabu vinaombea wachezaji uraia, ni kwetu Tanzania. Nimewahi kuona timu za taifa mara nyingi ndio huwa zinahitaji zaidi wachezaji kuwabadilisha uraia ili kuweza kuongeza wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi.
Tuwasaidie.
Lakini kwa upande wa vilabu ndio kwetu Tanzania, mimi kwa mara ya kwanza naisikia na nasikia zaidi kwamba Simba hii ya kwenda kuomba wachezaji 9 kuombea uraia kwa Simba, mimi nimeona ni kitu cha ovyo, kwa sababu nimeona pale ya mwisho waliosema, na kama wakikamilisha na kama watakubaliwa ombi lao, Basi mamlaka husika kwa maana idara ya uhamiaji iwaondolee Simba kodi ile, kwa maana vibali na mambo kama hayo.
Vibali.
So wanaonyesha kwamba wanakwepa majukumu yao. Sasa Simba ni klabu kubwa ambayo inaendeshwa kwa misingi, na Simba ina uwezo wa kuweza kuhimili vishindo vya fedha hizo kwa masuala ya wachezaji wa kigeni, masuala ya work permit, vibali na vitu kama hivyo. Kwa asingeweka ile neno para, ile para ya mwisho pale kwamba waondolewe sasa yale madai ya vibali na vitu kama hivyo. Mimi ndio ikanitia mashaka kwamba vilabu vingi vinakimbia majukumu. Na maana ndio maana nikasikia pia Tabora United nao wanataka wachezaji 7. Na wao pia wanataka waombee wachezaji 7 wa kigeni wawe sasa raia wa Tanzania. Sasa watu wanakimbia majukumu kwa maana wanaanza kukimbia zile budget na vitu kama hivyo vya kuhakikisha vinaweza kuwahendo wachezaji wa kimataifa. So to me, mimi naamini Simba wana uwezo wa kumiliki wachezaji wengi wa kigeni. Tena kuna hii kitu watu hawawezi kuisema, wachambuzi wengi wanaangalia faida na hasara zaidi, lakini kuliko kuangalia hiki kitu. Mimi naamini mchezaji akitoka nje akiwa ni raia wa kigeni akasajiliwa kwa maana professional player ametoka nje, anakuja kupambana sana kwa ajili ya kutengeneza CV yake, lakini pia kutengeneza value, thamani yake kwenye transfer market. Lakini mchezaji ukimpa uraia wa nchi husika hawezi kukupa kile ambacho alikuwa anakupa, tofauti na kile alichokuwa anakifanya mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu anajua tayari mimi ni raia wa Tanzania, so natoa kile ambacho anakitoa pia wachezaji wa Tanzania. Why mimi ni fight wakati siendi sehemu, niko hapa nchini? So to me itaenda kuangamiza na kudidimiza pia soka. Soka letu kwa upande wa Tanzania sasa hivi tumeshika nafasi ya 4, ligi yetu imeshika nafasi ya 4 kwa ubora Afrika. Lakini na hawa wageni ambao ndio wamekuja kuchachua ligi yetu, sio unaelewa?
Hawa wageni. Sawa,
Kwa sababu gani? Wamekuja kuleta ushindani. Kina Fiston Kalala Mayele, fighting spirit yao na nini. Leo walikuwa wameenda Pyramid, sio unaelewa? Kina Henock Inonga Baka Varane wamekuja kuchachua ligi huko zake FAR Rabat. Hivi ndivyo ambavyo inatakiwa. Lazima upate mseto wa wachezaji tofauti tofauti kutoka nje, waje watie ndimu wachezaji wetu wazawa, wawaamshe. Lakini leo ukisema eti na wao wawe wazawa tena wa Tanzania, kuna ladha fulani inapungua.
zinakuwa yale yale yale.
Kwa sababu mwisho wa siku huwezi ukaona wachezaji wakapambana uwanjani, huwezi ukaona hiyo kitu, utaona tu kwamba mimi Mtanzania nikimaliza mpira nitaenda zangu Kiela kulima mpunga bwana. Unaelewa? Lakini mchezaji anatoka kule Ghana, anajua ametoka Ghana, ameaga, anataka kucheza Tanzania. Atafight Tanzania, ataenda kuboresha kwao Ghana. So to me sioni kama ina make sense. Hata hii Black Stars walioifanya sijaiafiki zaidi, ni kwa sababu najua Black Stars wameifanya kwa sababu walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Wa jamaa walikuwa na wachezaji 15 wa kigeni.
Nasikia bado shughuli inachunguzwa.
Kwa hiyo sasa wewe walipokuwa na wachezaji wa kigeni 15, lazima ifanyike namna ili wachezaji wabaki 12 wa kigeni, alafu wale watatu ndo wawe sasa watengenezewe mazingira wawe raia wa nchi hii ili wahusike wote kucheza mpira.
Wamevunja sheria. Wamevunja sheria kwa
Hivyo Afrika wazao watacheza vipi? Na Singida Black Stars ndio timu ambayo imesambaza wachezaji karibia vilabu vyote, wachezaji kwa mikopo. Kama huna uwezo wa kuwatumia wachezaji, why unawajaza kwenye timu yako? Kwa mwisho wa siku unaambiwa pata pesa tujue tabia yako, lakini mwisho wa siku Black Stars wanachokifanya wamepitiliza kusema kweli.
mpaka wanavunja sheria tena.
Wewe unaweza vipi ndani ya muda mfupi namna hiyo wachezaji hata mwaka hawajamaliza unawapa uraia? Kina Arthur Bada, nyota mkubwa kabisa, ana uwezo mkubwa yule kutoka ASEC Mimosas. Ina maana yeye ndo ameshawishi aje akae Tanzania. Ameenjoy nini kwanza? Kipi ambacho kimemvutia hata hajakaa muda mrefu?
Mechi hajakaa hajacheza.
Hajaenda Ngorongoro Crater, hajapanda mlima Kilimanjaro, hajaenda Selous, hajaenda Mikumi, hajaenda sijui Serengeti. Labda Serengeti ndio ameenda sasa hivi sababu wako kambi pale Arusha. Kwa hiyo kwangu bado wachezaji hawajaenjoy maisha nchi hii, wameshawishiwa, sio wao kushawishi. So to me tunakuwa tunaua mpira, tunaua soka la Tanzania. Sioni hiyo faida yoyote. Kama tuna wachezaji wetu wengi wanakosa uraia nchi za nje huko, mtu anakosa uraia Marekani, Uingereza kwa sababu tu ya kukosa uraia pacha. Leo wai sisi tuwakumbatie wageni hapa kirahisi tu, kwa wamekupa fanya nini?
Kirahisi tu.
Sheria tunaibaka. Sheria inasema ukikaa miaka 10 walau mfululizo miaka 7 mfululizo kwenye nchi hii, wewe unajua Kiswahili vizuri, lakini pia uwe kuna kitu ambacho unakifanya kinaongezea pato taifa. Kipi?
Sio wizi.
Mchezaji akishakaa ndani ya muda fulani, lifespan ya mchezaji ni fupi sana, mpira unaisha. Okay, atafanya kitu gani cha maendeleo? Tunahitaji wawekezaji hapa. Mtu anakuja kuwekeza viwanda, tunahitaji watu wanatengeneza magari nchini hapa. Hatuna haja ya kwenda Japan saa hizi, kwenda Marekani kuchukua magari. Tuna watu wetu wataalamu wametoka nje, tumewapa uraia. Tunawapa watu wa uraia, watu ambao tunajua watakaa muda mrefu, kwa sababu sheria inasema uwe umeridhia kubaki nchini hapa maisha yako yote.
Sio mtu wa kuhamahama leo umemaliza mpira unataka urudi kwenu, haiwezekani. Sasa kama ni hivyo hakutakuwa na haja na wachezaji kwa nini wamepunguziwa masharti hayo?
Sawa, wakati tumezungumza hivyo kuhusiana na uraia, mambo mbalimbali, Bwana Devi, wakati tunaenda katika usajili, lakini ahadi ya Tabora amepewa bwana zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya mchezo na Simba Sports Club. Tumalizie hilo alafu tuje kwenye hilo la usajili bwana, la kile kitu ambacho umeahidi watu kwamba utawapatia. Na Max Nzengeli milioni 50 bwana ameahidiwa Tabora akimfunga Simba Sports Club.
Milioni ngapi?
Ahadi za Simba ni nyingi.
Nilijua Simba anawekewa. Yaani kila timu inayokutana na Simba sasa hivi inawekewa ahadi bonus, lakini ya Simba inawekewa kubwa kuliko Yanga. Yanga waliwekewa, Tabora waliwekewa milioni 50, lakini Simba anawekewa milioni 100 Tabora. Yaani Tabora kukutana na Simba kwenye mechi yao ya Februari 2, si ndio? Kesho kutwa tu hapo. Hiyo mechi ya tarehe 2 mwezi wa pili Tabora wamewekewa milioni 100 na ilitangazwa mapema kabisa kwamba watapewa hiyo na mkuu wa mkoa pale. Kwa hiyo mimi nilishasema Simba akiwekewa, timu ambayo wanakutana nayo ikiwekewa mzigo, Simba ndo anashinda hiyo mechi kiurahisi.
Si kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu wanajua, wameshaambiwa nendeni mkakazi, na wachezaji wanaenda kukamia kweli kweli hiyo mechi wachezaji wa Simba. Mwisho wa siku wachezaji watasababisha kadi nyekundu, foul nyingi ambazo zitawaletea madhara. So to me tutapata muda mwingi sana wa kuizungumza Simba kwa sababu tumeona wameshafanya vizuri kwenye kila timu ambayo inawekewa mzigo, Simba amekuwa akitoboa.